Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala alqur'ana ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hudan linnas wa bayyinati min alhuda walfurqan wassalatu wassalamu ala rasulil karimi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tumewafikiwa na Mwenyezi Mungu, jana tukasoma alladhi khalaqa al-insana min alaq. Upande wa alaq tukufafanua sana. Leo tusome iqraa wa rabbukal akram. Maneno hayo ya Mwenyezi Mungu, iqraa wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Utawafikiana na mimi kwamba kule Mtume sallallahu alaihi wasallam aya kwanza ile anaambiwa iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Neno soma limejirudia tena hapa, iqraa wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Katika Qur'ani, ndugu zangu, hakuna jambo lisilokuwa na maana. Hata ukiona aya au msemo umejirudia mara mbili, fahamu kuna maana yake, na ile maana ikitafsiriwa ni miongoni mwa tafsiri za Qur'an. Kwa hapo, kwa hiyo jambo la kwanza tuitafsiri hii takarari, huku kujirudia rudia, imejirudia iqra mara mbili, iqra bismi rabbika na iqra wa rabbukal akram. Kwa nini we hivi? Jawabu la kwanza ni takararu al-amri al-ilahi yaqumu maqama takriri al-maqru'i, Kujirudia rudia amri ya kimungu, maana ile ni amri ya kimungu, ni al-amru ilahi ile, iqra, soma. Na hapa iqra wa rabbuka al-akram pia ni amri ya kimungu kwamba soma. Sasa tuambiwa kwamba kujirudia rudia amri ya kimungu, ile amri inasimama mahala pa kurudia rudia chenye kusomwa. Kwa hiyo ujumbe unaopatikana kwenye hii at-takrar, hii takriri, hii kurudia rudia, ni kufahamishwa sisi wanadamu kwamba Qur'ani unatakiwa kuisoma mara kwa mara. Tukwenda pamoja. Ujumbe unaopatikana hapo ni kwamba Qur'ani inatakiwa kusomwa mara kwa mara. Lakini katika Fathul Qadir, tunapotaja Fathul Qadir ni moja katika tafsiri za Qur'an, ni tafsiri Ash-Shawkani. Yanasema hikmatu la amri bitakriri lianna alqira'ata la taksibuha nafsun illa bitakrari wa ta'awud ala ma jarat bihi al'ada. Ni kwamba ile kwa ufupi ni kwamba kusoma kwenyewe kunahitajika kurudia rudia. Ili uwe alim lazima uwe na mutwala, sawa, uwe una mutwala. Kwa hiyo Shawkani ni kama anatuambia kujirudia mara mbili kunamuonyesha msomaji umuhimu wa mutwala, kutwalii mara kwa mara. Ndio pale soma soma, manake uwe unasoma mara kwa mara. Tukwenda pamoja. Kwa hiyo huyu shekhe akatuambia hikima ya amri ya kujirudia, lianna alqiraata, ni kwa sababu kusoma wewe unakokujua wewe, hii lamu la ahdi dhihni, huko kusoma unakokujua wewe, la taksibuha nafsu, nafsi haiwezi ikachuma huko kusoma, illa bitakrari wa ta'awud ala ma jarat bihi al'ada, ila kwa kurudia rudia na kujizoesha kile ambacho ada imepita. Kwa hiyo jambo la pili tunalolipata katika kurudia rudia kusoma hii iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, alafu huku tena inakuwa iqra wa rabbuka al-akram. Kujirudia rudia huku, moja hikma zake ni hizo mbili, inaonyesha kwamba ni kitu kinachohitajika kurudia rudia mara nyingi. Kwa sura hiyo basi ni kwamba iqra hapo kwa kujirudia, maana yake tufidu at-takthir al-qiraa. Qur'ani ukiwa mu'min unatakiwa uisome mara kwa mara. Lakini faida nyingine ya kujirudia ni mazidu lihtimami sha'ani alqira'ati wal ilmi, ni kuzidisha kuonyesha umuhimu wa jambo la kusoma na jambo la ilmu. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye atakayekuwa anasoma iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa, kule kujirudia rudia na ikawa iqraa wa rabbuka al-akram, ni kuonyesha kwamba kutilia mkazo yeye mwenyewe huyo mzazi na watoto wake kutilia umuhimu wa kusoma Qur'ani mara kwa mara. Kwa maana hiyo yote ni al-ihtimam. Na ama mtu ambaye hasomi sasa, kule kujirudia rudia ni kutilia umuhimu swala la elimu au kusoma kwa ujumla. Lakini la tatu, kuna katika tafsiru al-Maraghi kuna maneno aliyosema ambayo ni vizuri kuweka sawa. Yani Kuyafanyia ile sawabu yake ikoje zaidi. Katika tafsiru Al-Maraghi anasema ile iqraa bismi rabbika, ile ya mwanzo, soma kwa jina la Mola wako, na hii iqraa wa rabbuka al-akram, anasema hizi zote ni agizo la kusoma, lakini zinatofautiana maana. Anasema ya kwanza hii ni inamhusu mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni amru al-awwali li nafsihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amri ya kwanza ile ni ya mtume. Ama hii amri ya pili inamwamrisha mtume at-tabligh, kufikisha. Tutakwenda pamoja. Hawa ni wafasiri namna walivyopita kwenye hii takarari, kurudia rudia kwa maneno. Lakini kuna jambo lingine la mwisho mwisho katika ibara hii ya at-takrari, kujirudia rudia. Taakidu al-amri biqiraa wa tansibihi birububiyya. Kuna somo tunalisoma linaloitwa hivyo, taakidu al-amri biqiraa wa tansibihi birububiyya, kusisitiza jambo lile, kusisitiza jambo la kusoma na kulinasibisha na neno Rabbi. Maana yake ni nini? Kwamba msisitizo huwa kurudia mara mbili mbili, fihi tanbihi ala anna al-ilma ashrafu sifati al-insaniya, kwamba inafahamisha kule kujirudia rudia kwamba ilmu ndio sifa tukufu kuliko zote za mwanadamu. Kaannahu ta'ala yaqul, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kama vile anatuambia al-ijadi, al-ihya, al-iqdari, ar-rizqi ni karamu rububia, kwamba ile kupatisha Mwenyezi Mungu kupatisha kitu, kukuruzuku, kukupa uhai, kukupa uwezo wa kitu fulani. Asema kwa kujirudia rudia huku mara mbili kuonyesha kwamba hii ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatukirimu, eh? Lakini ama kujirudia mara ya pili ni kuonyesha kwamba akramul ikrami inda Allah huwa al-ilmu, ukarimu uliokuwa wa juu sana, wa cheo cha juu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ukarimu mkubwa sana kwa mwanadamu ni kumpa ilmu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, kuonyesha kwamba ashrafu shay'in fil insan huwa al-ilmu, kitu kitukufu zaidi kwa mwanadamu ni ilmu. Historia ya kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam inaonyesha hili, kwa sababu Adam alayhi salam baada ya kuumbwa na kukamilika, jambo la kwanza kabisa kufanyiwa ni ilmu. Ndivyo sivyo? Kwa sababu ya kutangulizwa jambo hili la ilmu kwake yeye ni kuonyesha kwamba ilmu ndio ashrafu sifati linsaniya wa a'dhamuha, ndio tukufu zaidi ya sifa ya mwanadamu na ndio jambo ambalo ni kubwa zaidi. Sasa angalia munasaba. Adam jambo la kwanza kupewa ni ilmu, lakini katika utume ibara ya kwanza Mtume Muhammad anaambiwa ni ilmu, kwamba ikra, soma, eh? Mwisho allama linsana, mpaka allama linsana ma Alladhi allama al-insana bilqalami, Sasa amemfundisha mwanadamu bilqalami, kwa kalamu. Alafu allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu jambo asilolijua. Jambo la kwanza ambalo ni munasaba na utume ikafanywa jambo la kwanza la munasaba na utume ni ilmu, lakini jambo la kwanza na munasaba na al-insania na ubinadamu ni ilmu. Basi hii takrar, kujirudia rudia swala la ilmu hapa kwamba soma soma soma, ni kuonyesha kwamba hapa Mwenyezi Mungu anatuambia mwanadamu hajapewa kitu kitukufu kuliko ilmu. Kama tunakwenda pamoja. Adamu alayhi salam katika hili Qur'ani yaambiwa allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu yale asmaul musammayat, majina ya vile vitu vyenye kuitwa vyote, vitu vyote kamfundisha mwanao Adamu alayhi salam. Na hii inaondoa dhana, concept ya ujima. Uislamu hauna ujima, kwamba mwanadamu alipita kwenye zama za ujinga, hana elimu, hajui chochote. Zama hizo kwa mwanadamu, kwa Uislamu hajapita. Communism hajapita zama hizo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu wa kwanza alifundishwa kila kitu kwa mujibu wa Uislamu. Na hapo ndo kwa mujibu wa Uislamu unapoona kwamba elimu asili yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi wanadamu elimu asili yake ni Allah, na wala sio hiyo social interaction wala experiments wala nini. Asili ya elimu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini sasa, mbona kumetiliwa umuhimu tuendapo na yule anasema kule kurudiwa rudiwa kuambiwa kwamba soma soma ni kuonyesha alihtimamu bisha'ani alquran, kutilia umuhimu jambo la Qur'an. Kwani kusoma Qur'ani kuna umuhimu gani? Moja ndio moja ya vitu vinavyotengeneza sana moyo, inaleta tumaninatul qalbi, ule utulivu wa moyo. Na huu utulivu wa moyo kazi yake ni nini? Ukishaambiwa mtu amepata utulivu wa moyo ni kumuondolea kasawatul qalbi, ususuavu, ile kukataa kuona kwamba ni ghasia mambo ya kimungu. Basi mtu anayesoma Qur'ani mara kwa mara moyo wake unapata utulivu. Qur'ani inasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ambao walioamini na zinatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema ala, ikitumika hiyo ina maana ni uzindushi wa watu ambao jambo hilo walikuwa hawalijui, ni adatu tanbihi. Ni kwamba watu wako kwenye mughafala na jambo hilo, kwamba ala, zindukeni, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu. Sasa Qur'ani inaingiaje hapo kwenye dhikri? Ndio afdalu dhikrillah Qur'anun, kasema Mtume, bora ya utajo wa Mwenyezi Mungu ni Qur'an, kwamba unapomtaja Mwenyezi Mungu vile unavyosoma Qur'an uko kwenye dhikri, na dhikri ile moja ya kazi yake inakupa utulivu wa moyo. Sasa hii ni spiritually, itakuwa na faida spiritually, kiroho unapata utulivu wa moyo, kwa maana unakubali na unafuata maneno ya Mwenyezi Mungu ikiwa unasoma sana Qur'an. Unajua ukiwa msomaji sana wa Qur'an unakuwa na haya nyingi, na alhayau min aliman, na haya ni katika iman. Alhayau la yaati illa bikhairin, haya haileti ila kheri. Kwa hiyo mtu ambaye Ana kasawatul qalbi, ususuavu wa moyo. Moja dalili yake ni kukosa haya. Ili uwe na haya, maana haya ndio binadamu wenyewe. Sikuwa na haya ni hayawani, si ndio? Haya ndio binadamu wenyewe. Ili upate utulivu wa moyo, basi soma Qur'an. Kwa hiyo ndio maana yule bwana akasema hii takrar, kujirudia rudia, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, na huku iqra wa rabbukal akram, ni alihtimamu bisha'ni qira'ati alquran, ni kutilia umuhimu suala zima la kusoma nini? Qur'an, kwa sababu Qur'an moja umuhimu wake ni huo, na hii ni spiritual, lakini kuna pia kuna umuhimu, kuna physical advantages, zile faida za kimwili, ule moyo wa kawaida ambao ni physical. Unaposoma Qur'an wapata utulivu wa moyo. Huo utulivu wa moyo unaopata ni kwa kukubali kadari. Qur'an dhikri, yani dhikri unavyofanya kwa kusoma Qur'ani na kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, moja ya faida kubwa utakayoipata ni kwamba ni kukuletea ule utulivu wa kukubali maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo pia physical, kwamba huu moyo wa kawaida unapata utulivu. Wewe utakuwa unaamini kadari ni spiritual, lakini kuamini kadari kunasaidia kwenye maisha yetu ya kawaida. Kunasaidia unapopatwa na msukosuko, wewe unasema ni qadarullah, ni kadari ya Mungu. Utaingia katika ule ubeti unaosema istaqdirillaha khairan wardhayan nabi fa bainama al-usru idh darat mayasiru mughni labib, kwamba pokea kadari ya Mwenyezi Mungu ni kheri tupu. Fa bainama al-usru idh darat mayasir, baada ya dhiki ghafla zinakuja nini? Faraja za aina mbalimbali. Sasa hii kuamini kadari haiji hivi hivi, inatengenezwa. Moja ya kitu kinachotengeneza ni at-takrari al-qiraa au takriri al-qiraa, kusoma mara kwa mara Qur'ani. Kwa hiyo hapo unapata ihtimam li sha'ni al-qiraa, ule umuhimu wa jambo la kusoma Qur'ani. Lakini Qur'ani pia ina faida nyingi, na moja hizo physical advantages. Nilisoma kile kitabu cha yule profesa wa chuo kikuu cha Harvard, ni nani yule? Herbert Benson, Herbert Benson. Herbert Benson kwenye kitabu chake kile ameandika kwamba nothing provides as much mental peace as belief in Allah. Pale alipowafanyia utafiti wale watu ambao wanaomtaja sana Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna kitu kinacholeta utulivu wa moyo kama kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii kumwamini Allah, uamini kadari. Kadari kuamini, unaweza ukawezeshwa na dhikri, na moja ya afdalu dhikrillah ni Al-Qur'an. Moja bora ya dhikri ya Mwenyezi Mungu ni Qur'an. Hapo ni upande wa huku kujirudia rudia, lakini kama tukienda kwenye faida za Qur'an, hata mkusanyiko wa kidarsa, watu wakasomeshana Qur'an, una faida kubwa sana ule mkusanyiko, ile nafsu litima, ile nafsi ya ule mkusanyiko tu, kama Mtume anavyosema, wamajtamaa qaumun fi baitin, hakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah, nyumba za Mwenyezi Mungu, yatuluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, watadarasunahu bainahum, na wanafundishana hicho kitabu baina yao, illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa utulivu unawashukia. Lakini waghashia na malaika wa rehma wanawafunika, kwamba rehma Mwenyezi Mungu inawafunika. Wahaffatuhumul malaika na malaika wanawazunguruka wale watu. Kwa hiyo katika kila ambapo kwasomwa kitabu cha Mungu, yote hii ni kuonyesha kwamba ile iqraa pale ilipojirudia mara mbili ni ujumbe anayepewa yule msomaji kwamba hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba unasoma kitabu kitukufu sana ambacho unatakiwa ukisome mara kwa mara. Ndio maana nikasema katika bahati nzuri kwenye Qur'ani, sio bahati mbaya, kwamba kila unachokiona kwenye Qur'ani kina tafsiri na kina ujumbe. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe katika kujirudia rudia. We angalia mpaka wale shuhada Uhudi, mashahidi wa vita ya Uhudi, wakati Mtume alipoamrisha kwamba wazikwe wawili wawili au watatu watatu kwenye kaburi moja, lakini agizo katika hilo kuna agizo lingine, akasema waqaddimu aktharahum qur'ana, lakini muwatangulize wale ambao wakuwa wakisoma Qur'ani mara kwa mara. Wale ambao ni wana wingi wa kusoma Qur'an ndio watangulizwe kaburini. Kwa hiyo hata dasturi ya sisi, akifa yule ambaye ni msomaji sana wa Qur'ani mara kwa mara na yule ambaye hasomi Qur'an atakiwa kutangulizwa ikramu kubwa ya kifo apewe huyu mtu wa Qur'ani. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo utaona kwamba Qur'ani ina faida kubwa sana. Angalia hapa Mtume anasema mtu yoyote hawezi akapatwa na huzuni, ni hadithi sahihi, wala msiba. Alafu akasema maneno haya, Allahumma inni abduka wa ibni ammatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka asaluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika, au hapa ulipokuwa napataka, au anzaltahu fi kitabika, au jina ambalo umelishwa, au allamta wahada min khalqika au istatharta bi fi'li min ghaibi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, kwamba ifanye Qur'ani ndio rabii wa nini, wa moyo wangu. Asema ukisema maneno haya wa nuru wa nura sadri, na uifanye ndio nuru ya moyo wangu, wa jalaa huzni, na Qur'an uifanye ndio kitu kinachoondosha huzuni yangu, wa dhahaba hammi, na inaondosha tatizo langu. Asema illa dhahaba Allahu anhu, ila Mwenyezi Mungu adhhaba Allahu anhu, ila Mwenyezi Mungu atamuondoshea hilo tatizo. Lakini umeona hapo watawasal na nini? Na Qur'an, kwamba Qur'an iwe sababu ya kuondoshewa huzuni, Qur'an iwe ni sababu ya kuondoshewa nini? Mitihani. Basi lile tatizo kitawasal namna hiyo Mwenyezi Mungu kuondosha. Ukimwomba Mwenyezi Mungu, hii ni hadithi sahihi. Ukimwomba Mwenyezi Mungu namna hiyo, Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Kwa hiyo hapo tunapoishi katika at-takrari al-Qur'an, kujirudia rudia, iqra bismi rabbika, na kule ikaja iqra wa rabbukal akram. Tumeona tuitafsiri kule kujirudia rudia, tutafsiri kwa namna hiyo. Tulikuwa tunatafsiri kujirudia rudia kule kuna maana gani? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, twende kwenye wa rabbukal akram. Maana hii nukta ya kwanza ilikuwa ni iqra, lakini iqra imejirudia mara mbili, sawa. Sasa tu iqra wa rabbukal akram, tupo kwenye wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu mno. Sasa kwani nini maana al-karmu? Ukarimu maana yake nini? Alhamdulillah, kule kwenye Tafsirul Kabir ameitafsiri akasema huwa ifadatu ma yanbaghi la li'iwadhin, ifadatu ma yanbaghi la li'iwadhin, ni kufidisha lile linalohitajika, linalotakikana, na si kwa badala. Ndio maana ukarimu. Kwa mfano, Yani kufidisha, kumfaidisha mtu na jambo na faida ambayo inayotakikana, na wakati unamfaidisha wewe usitake badala yoyote, hiyo ndio utakuwa umemkirimu. Usitake badala yote, usitake sifa wala usitake chochote, hapo utakuwa umemkirimu huyo mtu. Tutakwenda pamoja. Ngoja nikupeni mfano. Kwa mfano, mtu ukimpa kisu anahitaji kujiua, alafu sasa ngoja nimkirimu kisu ajiue. Umefahamu? Hapo hujamkirimu, maana umempa lile ambalo halitakikani, si ndio? Ndio ifada tu, umemfaidisha kwa kile alichokitaka, lakini umemfaidisha kwa lile ambalo mayambaghi, halitakikani. La liiwadhi, na si kwa badala. Na badala sio lazima iwe kitu kwamba labda umfanyie, waweza ukamfanyia mtu wema, lakini unajua kwamba kwa huu wema huu kuna siku atanikumbuka kwa jambo fulani. Kwa mfano, unajua ukarimu sio lazima kitu, hata hali ni ukarimu. Vile ukamsalimia mtu kwa bashasha, kwa furaha kubwa, kwa uchangamfu, umemkirimu, ule ni ukarimu. Lakini itakuwa ni ukarimu kama hakuna lengo. Kwamba umemsalimia kwa bashasha, lakini unajua kwa sababu huyu ni bosi wa kitu fulani, kwa hiyo huyu ni mchangamkie. Huo sio ukarimu, umefahamu? Iwe yule ambaye hana chochote, naye pia akija umsalimie kwa bashasha, kwa furaha, kwa kuchangamka, umefahamu? Hapo umekuwa umefanyaje? Umemkirimu. Hata wewe bosi ukamsalimia kwa bashasha, lakini hakuna unachotaka kwake, wewe ni ibada tu. Wakumbasha karima dhambi sati, wa fi man yartajika jamila ra'yin wasulan ghaira muhtashamin zakiyan, hamidan hamida sa'in fi injazi ra'yi. Mtu atakiwa iwe hivyo katika ule ukarimu wa hali, kuwa mtu mchangamfu kwa watu, lakini sio kwa kutaka kitu. Wala usitake usifiwe kwamba watu wanione mimi nachangamkia sana watu, pia itakuwa pia sio ukarimu. Kwa hiyo ndio maana hapa akasema huwa ifadatu ma yambaghi la li'iwadhin, ni kumfaidisha mtu na kile ambacho chatakikana, la li'iwadhin, si kwa ajili ya badala. Imeeleweka eh? Sasa Mwenyezi Mungu hapa anapomwambia Mtume iqra, asoma, wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu mno. Maana yake taala Allahu subhana an yaf'ala fi'lan ligharadin, kwamba ametukuka Mwenyezi Mungu kufanya jambo lolote kwa ajili ya lengo fulani. Li'annahu law fa'ala fi'lan ligharadin, kwa kwamba mambo yalivyo, lau angefanya kitendo chochote kwa lengo fulani, lakana alhusulu aula min at-tahsil, ingekuwa alhusulu aula min at-tahsil, kukipata hicho anachokilenga ni bora kuliko kupatisha. Kupata ingekuwa ni bora kuliko kupatisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake yeye anakusudia at-tahsil, hakusudii husuli. Umeeleka eh? Anakusudia kupatisha, hakusudii kupata. Ndio maana hapa akimwambia Mtume iqraa, soma Muhammad, wa rabbukal akram, na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu mno, akiwa na maana katika huku wewe Muhammad kuambiwa kusoma mayuha ilaika, kile ambacho umepewa wahai, Mwenyezi Mungu amekukirimu ikramu iliyokuwa kubwa sana. Umeeleweka eh? Ndio hii iqraa wa rabbukal akram. Maanake haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana kama anaambiwa Mtume lazima ni maneno makubwa.
Kama ni maneno makubwa lazima atafutwe, sawa. Tafsiri maana yake ni nini? Mtume kuambiwa iqra wa rabbukal akram, maanake soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Kwa nini ukarimu unasibishwe na kusoma? Ni kuonyesha kwamba hakuna, kama vile tulivyosema, hakuna ukarimu utakaokuwa mkubwa utakaopata kama ukarimu wa ilmu. Ukimkirimu mtu ilmu, basi umemkirimu ukarimu ambao ni mkubwa mno. Mwenyezi Mungu akamwambia iqraa wa rabbukal akram. Ndio kama hivyo tulivyosema kwamba alhusulu yarji'u naf'uhu ila alhasil, si ndio? Kupata manufaa yake anarudi kwa mpataji. Watahsilu yarji'u naf'uhu ila almahsuli, na kupatisha yale manufaa yake yanarudi kwa yule aliyepatiwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale kwenye ndani ya pango la Hira anapoambiwa maneno haya iqra wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Moja ya maana ni hiyo, sawa, eh? Kwamba amepatiwa kitu kitukufu sana ambacho ni ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili ni ataslia, ni kumliwaza, ni kumliwaza pale ambapo Jibril alipokuwa anambana, si Mtume aliingia hofu. Sasa akiambiwa iqraa wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Ina maana huku hivi unavyoambiwa kusoma si adhabu wewe, hata unavyobanwa hivi wewe sio adhabu, eh? Ndio hili neno wa rabbukal akram linaondosha hiyo, ninampa taslia, ni taslia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana nyingine wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu sana kwako kuliko alivyomkirimu kiumbe yoyote, eh? Mola wako ni mkarimu sana kwako kuliko alivyomkirimu kiumbe yoyote. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio a'dham wa akram wa ashraf wa abjal, na ndio asfa nas, sivyo? Ndio mtu ambaye amevuka viwango vyote vya utukufu wa mwanadamu. Ndio hata ndio maana akaambiwa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna mwanadamu aliyekuwa hivi, hakuna. Hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Kwa maana dhahiri wala ambao haitaki miwani mingi ni kwamba yeye tabia ziko chini na Muhammad yuko juu. Manake ili ujue tabia njema ni zipi, umtazame Muhammad. Manake kama kusema Muhammad ndio asili ya tabia njema. Ndio maana innaka la ala khuluqin adhim. Daraja hiyo haijapewa mtu yoyote bwana. Na ndio maana ni neno gumu sana hilo kwamba wewe uko juu ya tabia njema, kukaekewa taakidati nyingi. Wa innaka, kwanza ni jumla tusmia. Jumla tusmia yenyewe ina taakidi, ina msisitizo. Lakini pili kuna inna, ni msisitizo, eh? Kuna lamu ya muzahlaqa, ni msisitizo wa innaka la ala. Kuna hii ala ya isti'la, eh? Pia ni kuonyesha jambo wa innaka la ala khuluqin adhim, ni kuonyesha kwamba wa rabbukal akram, eh? Wa rabbuka al akram, na Mola wako ni mkarimu sana kwako wewe Muhammad. Yote ilikuwa ni tasli ya kumuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu katika hii nubuwa, utume ambao amekupa hapa, wewe ni ashrafu nasi ala litlaq, ni mbora wa watu, ni mbora wa viumbe wote. Ndio maana ukakuta kwamba huku kwenye Qur'ani huko huko anamwambia warafa'na laka dhikraka, tumelinyanyua jina lako. Kunyanyuliwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kwamba warabbukal akram, na Mola wako we Muhammad Ni mkarimu sana kwako wewe, mpaka amelinyanyua jina lako, amenyanyua utajo wako, kwamba wewe ukitajwa watu wote wanakuombea dua. Kwa mfano Muhammad, umeona nani anayetajwa alafu watu wakaomba dua? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni kwamba warafa'na laka dhikrak. Na unaona hapo kuonyesha kwamba ile pia warafa'na laka dhikraka ni tafsiri wa rabbukal akram. Kama utaifuatilia fuatilia utakuta ni tafsiri ya ikra wa rabbukal akram. Kwa nini? Unajua, kwa sababu warafa'na laka dhikrak, hakusema warafa'na dhikran lak, warafa'na laka dhikrak, kwa maana ni kwamba ni wewe peke yako. You had been specialized for those. Wewe umekuwa specialized kwa hayo, kwamba yawe kunyanyuliwa jina lako, kunyanyuliwa utajo wako mahala popote ni ukarimu mkubwa pia ambao Mwenyezi Mungu amempa. Lakini hizo ni moja katika maana za nini? Warabbuka al-akram, na Mola wako ni mtukufu sana. Wewe angalia kunyanyuliwa hilo jina la Mtume kwamba ile warafana laka dhikrak, manake ni wewe peke yako Muhammad. Shasema ni takhsisi? Ala babi takdimi ma huwa haquhu ta'khir, katika mlango huo kutanguliza kile ambacho haki yake ni kucheleweshwa. Lakini ndio akafika watu wakamtukuza sana Mtume Muhammad. Kuna mtu mimi napenda kusoma pia wana falsafa. Kuna yule Napoleon, yule Napoleon ambaye ndo alifanya ile French Revolution, yale mapinduzi unayoona Ufaransa, injinia wake ni huyo Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte yeye amewahi kuzungumza Qur'ani kwa namna ya pekee sana. Asema katika maneno yake akisema kwamba ana mpango yeye wa kukusanya watu wote wenye akili nyingi na watu wote wenye elimu nzuri, wenye sio akili nyingi, akili bora. Maweza kana akili nyingi lakini zote mbaya. Akili ambazo zina quality ya juu kabisa, akili bora. Ana mpango wa kukusanya watu wote wenye akili nzuri na wenye elimu nzuri, lakini lengo lake to establish a uniform regime, kuanzisha utawala wa kipekee based on principles of the Quran, ambao huo utawala msingi wake kauweka kwamba ni kanuni, ni Qur'an, lakini na prophetic teachings na mafundisho ya Mtume Muhammad na mwenendo wa Mtume Muhammad. Mwisho huku anasema yeye anaona kwamba ndio yeye kwake hivi vitu viwili hivi ndio kitu ambacho anakiona ndio kitu cha ukweli kwake, ndio njia ambayo ya kweli, anaona ya kweli. Hakusilimu, lakini ni matokeo ya kumsoma Mtume na kumfuatilia, kaonekana kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Warafu ndio hii kwamba warabbukal akram, watu wasiokuwa Waislamu bwana wanakuzungumza vizuri, warabbukal akram, tena watu wa maana, hao ni masaa saa. Muhammad is a savior of humanity. Tunapenda sana kuzungumza hili kwamba hii akasema saa nani yule Thomas Carlyle kwamba Muhammad ndio mwokozi wa nini? Wa utu, kwamba ukitaka utu ushikamane na Mtume Muhammad. Ndio ili wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu sana, inarudi pia kwa Mtume Muhammad. Lakini mwisho wa darasa yetu kwa leo hii ina wadhi mkubwa. Ukiangalia khalaqal insana min alaq na ukiangalia iqra wa rabbukal akram, kuna mawaidha makubwa sana yanapatikana.
Rejea vizuri sana ile Tafsirul Kabir ya Fakhrur Razi, utaona kuna mawaidha kayaainisha pale. Lakini nasi twasema pale kuna munasabatu khilqiyya na munasabatu rifiiyya katika hizi aya mbili. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na nini? Pande la damu. Pande la damu, ndugu yangu, ndio asili yako mimi na wewe. Kwanza tulikuwa udongo, udongo tumehamishwa hamishwa, tukawa historia yetu Tukawa wale wadudu wale tembea tembea hivi, nutfa, sperm. Tumetoka huko tukawa hili pande la damu, pande la damu tukawa pande la nyama, pande la nyama tukawekwa mifupa. Baada ya kuwekwa mifupa ndio sura zetu hizi zikaonekana, zikawa sasa ni sura ya kibinadamu. Wiki ya 6 tu hiyo ndani ya tumbo la mama, wiki ya 6 mpaka wiki ya 8. Mwisho tukatoka. Tukitoka tayari tumeshatengenezwa ni watu kamili kabisa. Tukitoka hapo sasa ni mabubu, hakuna anayeweza kusema. Au mwenzangu ulizaliwa unaweza kusema? Usiniulize mbona kuna wale wanaozaliwa wanaweza kusema. Al-ahkam tubna ala al-ghalib la ala nawadir. Hukumu zatengenezwa kwa wingi, sio kwa uchache, si kawaida ile. Ndio maana hata mimi na wewe tunashangaa. Lakini kawaida yako usiseme. Alafu tumezaliwa hamna mtu alikuwa na jino hata moja. Wallahi lazim. Hamna mtu ambaye alikuwa na jino hata hili. Vibogoyo. Alafu umezaliwa mwenda wazimu, au kumbuki? Mwenda wazimu. Yaani hakuna unachojua. Ukivua nguo mbele za watu wanaona sawa sawa. Hakuna neno. Mtoto ngomba akili yake haiko sawa. Haijakamilika. Lakini ukivua nguo na mreo na miaka 40 inakuwaje? Watu watakufunga kamba. Si ndio? Watasema tayari. Lakini yule mtoto hata akipita hapo sawa, ni sawa tu. Sana utakayemuona hana maana ni mzazi wake. Lakini leo utamuona sawa sawa. Lakini mkumbuke tumezaliwa hatujiwezi, haja ndogo haja kubwa ni hapo hapo kitandani. Ndivyo sivyo? Ni kasoro 7 ukizihesabu. Na hizi ndio kasoro zinazojirudia kwenye maisha ya mwanadamu. Yani mwanadamu havuki hizo kasoro 7 hata aweje. Tumezaliwa sisi hatuoni. Hatuoni vizuri. Unajua kuona, kusikia afadhali, unaanzia tumboni kusikia kuanzia wiki ya 18 mpaka 26 unaweza hata ukasikia hizi habari za nje zinazozungumzwa unasikia kule. Lakini kuona mpaka ipite siku 7 baada ya kuzaliwa. Ndio maana natakiwa kuona na kusikia kuchanganywe pamoja. Aje mtu rajulun salih akuadhinie pale, mtu mwema. Tuache hayo. Sasa tumetoka kwenye historia mbaya ya alaq, sio mbaya lakini duni. Mwenyezi Mungu anasema khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Baada hapo akasema wa iqra wa rabbukal akram, akasema iqra wa rabbukal akram. Baada ya hapo soma Muhammad na Mola wako ni mkarimu sana. Sasa hii maana yake ni kufuatana hizi aya zimefuatana hizo, au khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram, mbona zimefuatana? Kuna nini? Kuna hapo munasabatul khilqiyya na munasabatu arrifi'iyya. Kuna munasaba wa kimaumbile na munasaba wa kidaraja. Bimaana kaunul insani ala jihati khalqiyya alaqa, kuwa mwanadamu kwa upande wa kimaumbile ni pande la damu. Wa hiya akhassul ashya, nao ni kitu duni sana, ni katika vitu duni sana pande la damu, duni kweli kweli. Kama latolewa lile pande la damu likawekwa juu ya meza na unakula utatapika. Ni duni, ni akhassul ashya, ni kitu duni kabisa.
Lakini mwisho huyu mwanadamu akapata qiraa, anaambiwa ikra, soma. Na huu kusoma ni sairaratuhu alima, huwa sairaratuhu alima wa akhiruhu alqiraa, na mwisho wake ni kusoma huyu mwanadamu ambaye ni alaka, ni pande la damu. Mwisho huyu mwanadamu kutoka kwenye pande la damu, mwisho wake wenye heshima ni kusoma, ndivyo sivyo? Huwa sairaratuhu alima, nako ni kuwa kwake ni mjuzi bihaqaiqil ashya, wa hakika ya mambo, wa huwa ashrafu maratibil makhluqat, nayo ndiyo daraja kubwa kabisa katika daraja ya viumbe. Manake hapo intakala ibnu adam min akhasi almaratibi ila a'la almaratib, ni kwamba ni kule kugura, kuhama mwanadamu kutoka daraja ya chini kwenda daraja ya juu. Manake tangu uwe ni pande la damu mpaka sasa ndio watufundisha jambo kubwa, sio? Fabiha yataidhu kullu dhilubin biilmin, kwa hilo anapata mawaidha kila mwenye akili kwa kujua. Fala budda min mudabbirin muqaddirin yanquluka min tilka alhalati alkhasisa ila hadhihi alhalati alsharifa. Waadhi wake hapo kuandamana, hapana budi kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kuyadabiri, kuyapangilia mambo, mjuzi, yeye ndo alikuhamisha kutoka katika hiyo hali duni kukupeleka katika hali ya utukufu. Sasa waadhi wake ni nini? Ni kwamba usisahau asili yako. Man nasiya aslahu ahalla rikatu aklihi, aliyesahau asili yake umemhalalikia yeye utumwa wa akili yake. Yani mwenye kusahau asili ni mtumwa wa akili yake. Ili usisahau, Mwenyezi Mungu akakwambia falyanzurul insanu mimma khuliqa, falyanzurul insanu mimma khuliqa, achunguze mwanadamu kaumbwa na nini. Kwa hiyo hapo kitakacho kukumbusha hayo ni iqraa bismi rabbika alkhaliqun alakram. Iqraa bismi rabbika alkhaliqil akrami, soma kwa jina la Mola wako mwenye kuumba alafu mtukufu sana, mkarimu sana. Si ndivyo bwana? Manake hata hiyo rabbukal akram asiyekuwa mtume hata umekirimiwa sana kutoka kwenye hiyo hali ya alaka, ni pande la damu. Na ili pande la damu fahamu kwamba hata ng'ombe anakuwa pande la damu, hata mjusi, mjusi anataga mayai, hata nini wale nguruwe pia anakuwa pande la damu, si nani anakuwa pande la damu. Sasa ile pande la damu, wewe umekuwa binadamu badala ya kuwa kiumbe mwingine yote. Alafu ukiwa mwanadamu, kwa nini mwanadamu? Maana hao viumbe nao si kosa, hujawa nyoka, hujawa nani, hujawa nani. Maana hao nyoka, tembo, nani wako wote kwenye ishrafu, tahta ishrafi sharafi linsani, wako kwenye usimamizi wa utukufu wa mwanadamu. Ndivyo sivyo? Wako kwenye usimamizi wa utukufu wa mwanadamu, kuonyesha kwamba hata Mwenyezi Mungu anapokuambia iqra, asoma wewe, wa rabbukal akram, na hali ya kufahamu kwamba Mola wako ni mkarimu sana, ni ile wewe pia kutoa kwenye alaka, pande la damu, mpaka sasa unasema kama hivi, wakimbia, waweza kufanya chochote, lakini ilikuwa huna jicho, huna miguu, huna chochote, ni kipande tu cha damu ambacho ni 0.1 0.01 cm hivi kidogo, wala hauwezi kukipima, lakini ndio imekuwa jitu kubwa mpaka mtu sasa anakuwa hana shughuli ya maana, anacheza mieleka badala ya kukaa umtii Mwenyezi Mungu. Kwa iqraa wa rabbukal akram, hivyo soma na hali ya kuwa Mola wako ni mtukufu sana. Alladhi allama, unaona hapo, alladhi allama bilqalam, Ukarimu wenyewe huwa anaubainisha, ambaye amemfundisha, amefundisha kwa kutumia kalamu. Mungu kafundisha kwa kalamu, alafu ukarimu huo wa kufundishwa kalamu, matokeo yake nini? Allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu yale asiyoyajua. Basi tuishie hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Muda leo iwe tu tumesoma hiyo Iqraa wa rabbukal akram, itoshe hapo. Iqraa wa rabbukal akram. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu alaihi wasallam.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiyya, manahij bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh nudhum, fiqh muqarram, fiqh talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.